Za Mungu. Na wote hapa tuko katika makundi hayo manne yanayokinzana katika amri kumi. Kundi moja liko sawa, makundi matatu hayako sawa. Ninaomba ukasikiliza kwa makini sana ninapokwenda kueleza makundi manne yanayokinzana juu ya amri kumi za Mungu. Kundi la kwanza nasema wale wanaoamini kwamba inatakiwa kuzishika amri zote kumi. Nitakwenda na mifano ili kwamba uweze kuelewa vizuri. Anasema kundi la wale wanaoamini ya kwamba inatakiwa kushika amri zote kumi. Hapo lipo kanisa moja tu ambalo ni kanisa la Waadventista wa Sabato. Hao wanaamini, wa Sabato wanaamini ya kwamba inatakiwa tushike amri zote kumi kama ambavyo zimeandikwa kwenye Biblia. Kundi la pili anasema ni kundi la wale wanaoamini amri tisa. Hawa wanaikataa amri ya nne inayoamuru watu kuikumbuka na kuitakasa Sabato ya Mungu. Yaani kuna makanisa mengine ambayo yanakataa amri ya nne inayosema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato itakase. Wanakubali amri zingine zote tisa, lakini amri ya nne wanaikataa. Mfano Moravian, mfano Lutheran, anasema wenyewe wanaikubali Jumapili badala ya Sabato ya Jumamosi, Last Church na kadhalika. Wanashika amri tisa, wanaamini amri tisa, amri ya nne wanaikataa. Kundi la tatu ni watu wanaoamini na kufundisha amri nane. Kundi hili ambalo linaamini amri nane kati ya kumi, anasema ya kwamba wameikataa amri ya pili inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga, na kwenye vitabu vyao wameiondoa kabisa, na wanachonga sanamu kwenye makanisa yao. Na amri ya nne inayoamuru watu kuikumbuka na kuitakasa Sabato ya Mungu nayo wameikataa. Anasema kwa mfano kanisa la Roman Catholic lenyewe linakubali amri nane tu, limeondoa amri ya pili ya usifanyie sanamu ya kuchonga, na limekataa amri ya nne ya kuikumbuka siku ya Sabato ya Jumamosi, na wanafanya ibada siku ya Jumapili. Ijapokuwa Wakatoliki wenyewe utakuta kwenye kitabu chao wana amri kumi, lakini kiuhalisia amri mbili wameziondoa wakazijazia zingine ili zifikie kwenye idadi ya kumi. Lakini kitaalam tunasema kundi hili wanaamini amri nane tu zilizoandikwa na Mungu. Kundi la nne hili linakataa amri zote kumi. Linasema ukiokoka hakuna haja ya kushika amri za Mungu. Wanadai amri ziligongomelewa msalabani, ama msalaba wa Yesu ulifuta amri kumi. Hawa ni Wapentekoste ama walokole. Walokole wanasema hakuna haja ya kushika amri kumi za Mungu. Amri kumi za Mungu ziliishia msalabani. Lakini kama hakuna amri, huwa mimi nawauliza walokole, nyinyi walokole mnasema hakuna amri, kwa hiyo kanisani kwenu ni ruksa kuzini? Hapana mchungaji, sio ruksa. Sasa mnakataaje kuzini wakati amri ziliishia msalabani? Na wauliza tena, nyinyi wa Pentekoste, kwenu ni halali kuiba? Hapana, Mungu amekataza. Mnasemaje hapana wakati Mungu alizifuta amri zote msalabani? Sasa tena tukaone kati ya makundi haya manne, wanaoshika amri zote kumi, wanaozikataa amri zote kumi, wanaoshika amri tisa, wanaoshika amri nane, nani yuko sahihi? Na yule atakayekuwa sahihi nitakupendekezea ya kwamba, mpenzi msikilizaji, katika mikutano hii unatakiwa kulifuata kundi ambalo Biblia itasema ni kundi la kweli. Naanza na kundi la kwanza. Kundi la kwanza anasema ni kundi la wale wanaoamini amri tisa na amri kumi. Niunganishe kwa pamoja amri nane, yani wanao ambao wanashika amri lakini hawashiki amri zote kumi. Wanashika amri wengine tisa, wengine wanashika amri nane, hawashiki amri zote kumi. Hawa makundi mawili wanaoshika amri nane na tisa, je, wako sawa? Mathayo 5:17, msomaji kanyaga twende.
Imeandikwa, msizani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii.
Imeandikwaje? Ngoja niweke sawa. Neno torati ni neno la Kiebrania, tunatumia neno Torah. Neno Torah manake ni vitabu vya sheria ama vitabu vya Musa, vinaitwa Pentateuch. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka.
Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Anaposema sikuja